Being a sovereign state, Kenya is governed by the rule of the law. It is so embarrassing to listen to the CS of Internal Security, Mr. Murkomen, every now and then threatening on how he's going to jail and imprison the former deputy president, Mr. Rigathi Gachagua. Mbona usinyamaze huyu mtu kama anakuja? Kuna vyombo za habari Kenya, kuna ofisi ya DPP na kuna DCI. Kama watapata kwamba jamaa anawajibika pengine kwenda kuchochea Wakenya ng'ambo, atafunguliwa mashtaka. Hiyo sio kazi ya mtu ambaye anahold ofisi kama ya Kipchumba Murkomen. By mentioning the name of Rigathi Gachagua in the morning, lunchtime and in the evening, you are only making him more popular. Sasa mkimfanya kuwa popular, ndiye ataendelea kudidimisha umaarufu wenu nyinyi kama serikali. Na kama mnaona kweli alienda kudanganya mambo ya Al-Shabaab, kama mliona alienda kudanganya mambo ya firearms na biashara ambayo Rais Ruto inasemekana alifanya na Hemedti ambaye ni makamu wa rais wa Sudan, mbona asifike na mpeleke yeye kotini, mseme atoe ushahidi? Lakini kuanza kutishia mtu, kutishia mtu, mimi niwaambie ya kwamba hata mtu yule ambaye anaenda kujinyonga kesho hasemangi atajinyonga. Kwa tunaamka asubuhi tunampata amehang. Sasa wewe ukisema utamshika, utamshika, mimi najua hakuna Gachagua ambaye atashikwa, na sisemi kwamba namsupport huyo jamaa, lakini kwa sababu ni Mkenya, I'm a concerned citizen of this country. Kama mnamshika, wacha akuje, mtamshika na msomee mashtaka yake. Lakini mambo ya kusema mtamshika, Raila Amolo Odinga walikuwa wanatuambia atashikwa, atashikwa. Hakuna siku ambayo Raila aliwahi kushikwa. So any elected leader ambaye amewahi hold ofisi kubwa kama Gachagua, kama Ruto, kama Uhuru, huyo ukimshika unaleta violence katika taifa letu la Kenya. Mtafanya vijana wajitokeze mpaka atake credit aseme ana control Gen Z, yet Gen Z they are on their own. Last but not least, in 5 seconds, vijana wenzangu, it is our time. Kataa kuambiwa kwamba nyinyi ni viongozi wa kesho. Nyinyi ni viongozi wa leo. Bila vijana hata kura haitapigwa 2027. Na ndio maana mimi nawaambia chukueni viti, tusimame viti. Mimi nasimama kiti cha ubunge Nakuru Town West Constituency 2027. Mtu apende asipende. Kwa sababu najiamini, kwa sababu nimesoma, kwa sababu najua kuongea. Ama wewe vile unakuja bunge la mwananchi, hii bunge itakufikisha wapi mwisho? Utaishi hapa miaka 10 ukipiga kelele ukitaja Ruto miaka 50. Kuwa na mpango, have a plan as a youth of this great nation of Kenya. Kuwa na mpango wa kusimama kiti. Na vijana, mwenzenu akisimama, shika huyo mwenzenu mkono. Wacha anguke na kura fulani, lakini alisimama akawakilisha. So mimi sina mengi, nasema asante sana kwa kunihost siku ya leo. Mbarikiwe.
Thank you very much.